Yaling'oka katika Zaburi 103 mstari wa 3. Biblia inasema Bwana akuponya maovu, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, ujana wako ukarejezwa kama tai. Niliwaambia watoto wangu nikasema, kama uling'oa meno endelea na ibada tu, yataota. Kama uamini macho yako, kuna binti yangu ana miaka 29 pale kanisani, jino limeanza kuota na limeota tayari. Mungu wa maajabu kiasi hicho. Mimi na miaka 11 sijawahi kulazwa hospitalini. Unasemaje? Kanisa tuna miaka 5 mpaka sasa hivi. Kanisa zuri na watu wengi, hajawahi kulazwa mtu hospitalini. Huyu ni muuguzi, tunao madaktari, tunao maaskari. Huyu ni muuguzi mpaka yeye mwenyewe hanywi vidonge. Vidonge sio dhambi, lakini vidonge mara nyingi ukifanya ibada sawasawa havitakuwa na nafasi kwenye mwili wako. Ukimkimbilia Bwana sawasawa havitakuwa na nafasi kwenye mwili wako. Daudi anasema nimemkimbilia Bwana nisiaibike milele. Paulo anasema kama nilivyokwisha kujua ya kwamba sitaaibika kamwe. Nataka nikwambie magonjwa sio kana kwamba yanauma tu, magonjwa yanadhalilisha. Mtu mzima kama hivyo uende ukafunike matako yako, ukafunue matako yako, katoto kadogo kaanze kushikashika tako, kaseme kwamba hebu tekenya kidogo tako, hebu liinue kidogo nichome sindano vizuri. Nataka na wakati mwingine utakuta hata chupi hujafua vizuri kwa sababu hamuna ukaguzi mzuri. Katoto kanaangalia kanapiga na tako, tengeneza tako vizuri. Nataka nikwambie magonjwa sio tu yanaumiza tu, magonjwa pia yanadhalilisha. Biblia inaposema mwenyewe alichukua aibu yetu na huzuni yetu, alichukua pia na aibu ya kufunua matako. Mtu mzima unakafunulia katoto kadogo. Mimi pale nyumbani nina manesi, lakini sijawahi kukufunulia tako, na hautakuja ulione tako langu. Tako langu ni special from heaven, halitaki kuangaliwa na mtu yoyote. Ni tako special, Bwana alifanya upya. Maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama ni mapya. Yeye alikuja akachukua udhaifu wetu. Nikusomea maandiko haya niweze kumaliza. Some maandiko haya. Sura 8. Sura 8 mstari wa 17. Maandiko Mathayo sura 8 mstari wa 17. Soma hili timie lile neno lililonenwa na nabii Isaya kusema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na akayachukua magonjwa yetu. Muulize jirani yako, alichukua magonjwa mangapi? Muulize, corona ikuwemo? Corona ikuwemo? Alichukua magonjwa yetu mangapi? Alichukua magonjwa mangapi? Haleluya! Maandiko yanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Kwa dua yoyote, kwa maombi yoyote, Tanzania tutakuwa salama. Nataka nikwambie, mimi mwaka jana sikuvaa barakoa, mwaka huu sivai barakoa. Sivai kwa sharti lolote, sivai kwa kifungo chochote, kwa sababu usalama wangu u katika Jehova aliye hai, u katika Bwana. Nikisema Mungu anaweza, nasema anaweza kuponya magonjwa yote. Sio kwamba anaweza kwenda kanisani, anaweza kuponya magonjwa yote. Unajua, nimekwambia pale mwanzo, nimekwambia wengi wenu, Biblia inasema onjeni muone Bwana ni mwema. Mumeonja Assemblies imeisha kukamua michango. Mumeonja Pentecost imeisha kukamua michango. Mumeonja manabii wameisha kuwauzia chumvi, wameisha kuwauzia mafuta ya upako. Nimekwambia hakuna usalama na wokovu kwa mwingine yoyote na kwa kingine chochote isipokuwa katika Kristo Yesu. Mafuta hayo unaibiwa pesa tu, chumvi hiyo unaibiwa pesa tu, maombezi hayo unaibiwa pesa tu. Maandiko yanasema pazia la hekalu limepasuka, kila mmoja aende mahali ambapo alikuwa anaenda, makuhani pekee. Sasa nasema nenda kamwambie Bwana mwenyewe, kamwambie Bwana nina uhitaji huu. Nataka nikwambie tunaomtumaini Mungu kweli kweli, tuko salama, sio utani. Tuko salama Ila wa michanganyo utashuka.
Kweli.
Utashuka. Kinachoondoa sio corona.
Na sasa walio watanganya wazungu, sasa hivi na mafua yameondoka. Ukiwa na mafua tu corona. Ukiwa na kikohozi tu corona. Umeharisha corona. Unaumwa kichwa corona. Mbavu zinauma corona. Umekufa kwa ajali corona. Ulikuwa umepoza corona.
Corona.
Yaani sasa hivi ni wimbo wa corona.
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 Vyote hivi ni wazungu wachanganyi, mparamie michanjo ili wote mwe mataira, wote mtaanza kutoa mate, wewe mume wako na watoto wako. Hiyo michanjo inayokuja wote mtatoa mate.
Kweli.
Hakuna wokovu kwa mwingine yoyote.
Kweli.
Hakuna.
Wokovu hauko kwenye barakoa, hauko kwenye chumvi, hauko kwenye mafuta, hauko kwenye vitambaa, hauko kwenye maombezi.
Hauko.
Wokovu uko katika Kristo Yesu.
Ndio.
Waliomkimbilia walikuwa salama.
Amen.
Mwambie jirani yako, mkimbilie Yesu leo uwe salama.
Mkimbilie Yesu uwe salama.
Mkimbilie Yesu leo uwe salama.
Usikimbilie dini, mkimbilie Yesu uwe salama.
Usikimbilie dini, mkimbilie Yesu uwe salama.
Usikimbilie dini, mkimbilie Yesu uwe salama.
Mwambie dini na shida na fungu lako la kumi.
Dini na shida na fungu lako la kumi.
Dini na shida na michango yako.
Dini na shida na michango yako.
Lakini Yesu ana shida na magonjwa yako.
Lakini Yesu ana shida na magonjwa yako.
Lakini Yesu ana shida na magonjwa yako.
Amekuja kubeba magonjwa yako.
Imekuja kubeba.
Amekuja kubeba magonjwa yako.
Amekuja kubeba huzuni yako.
Amekuja kubeba huzuni yako.
Amekuja kubeba huzuni yako.
Haleluya.
Amen.
Nimalizie kwa kuambia sasa hivi makanisani badala ya mtu apeleke matatizo, nimekwambia mangoma ka kwanza nikawa saiti kanaingia, ndio namaliza. Kawa saiti kanaingia. Peleka kata peleka mchango wa jengo, mchango wa nyumba, suti ya mchungaji, ada ya mchungaji, kiatu cha mchungaji, soksi za mchungaji, mchungaji anakula maharage wakati nyama zipo.
Baba,
Leo kiti kwa kiti. Hapo ni katibu anaingia. Bado mzee wa kanisa.
baba, baba,
Mzee wa kanisa lazima akae kakubwa kidogo. Alivyosema katibu hapa, kiti kwa kiti, michango aliyosema katibu, ahadi ya wiki iliyopita, hapa toki mtu, hapa funga mlango, hapa lazima wote, hapa kiti kwa kiti.
kweli, kweli, kweli sana lori.
Nikimaliza mzee wa kanisa anakuja saa timani mwenyewe sasa.
Baba lao.
Lile likubwa sasa, likubwa lenyewe likiingia nasema hapa tutinara, hapo tutinara kama mama mchungaji.
Kamechanganya.
Wapasha waambie, sema tupone. Hizo tinara hizo zinaenda kwa chini. Jamaa linaingia kubwa. Unasikia kichwa cha somo cha leo, kichwa cha semina leo, somo la leo, maandiko ya leo. Leo kiti kwa kiti, ili ubarikiwe, ili utajirike, ili ufanikiwe. Nasema kiti kwa kiti. Nasema kichwa cha somo, maandiko ya leo.
Amebe gangikora ingufu.
Sasa ukitaka unielewe kwamba yale ni mangoma, tangu uanze kutoa umebarikiwa, umefilisika.
Amefilisika.
Oh. Amefilisika.
Kuna kaneno nimekuambia kwamba wanaoongoza kuwa na madeni ni walokole, tena hawalipi.
Ndio.
Kweli umetuambia.
Walokole wana madeni 100, 300, 500, 700, sakosi kwenye kikundi. Kipande kikubwa cha hizo hela zinaisha kwenye michango na fungu la kumi kanisani.
Kweli.
Hey.
Na ukienda kudai, niwape siri watu wa KYELA, sema tupe.
Tupe.
Heri umkopeshe mpagani kuliko mlokole.
Kweli.
Ndio.
Mnashangilia, mnajua walokole hawalipi.
Hawalipi mpendwa,
Kweli.
Hawalipi.
mpendwa.
Ukienda Sema uwe na amani mpendwa, na mimi najua nadaiwa.
Pendwa, najua.
Hapo umetufumania.
Ulipokopa ukusema utamwambia uwe na amani, ulisema nitakupa kesho kutwa, lakini kwa bahati mbaya wewe pesa zako unachukua sako ukatoe ubarikiwe. Nasema yule jamaa biashara ilimshinda ili aje achukue kwako za bure. Sehemu kubwa wanaoitwa wachungaji wavivu kulima, wavivu biashara. Kwa hiyo anakuja anasema mimi nina upako, nawapandia vya rohoni, nipeni vya mwilini. Mpendwa, Yesu alipanda vya rohoni, alipanda na vya mwilini.
Na vya mwilini.
Baadaye watu vilipoongezeka walikwenda kutoa wenyewe kwa kupenda.
Kweli
Ndio.
umetufumania kuoga.
Nataka nikwambie, wakati namaliza, maandiko yamesema mtu asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini.
Ni mbaya kuliko asiamini.
Kweli.
Na mimi nimewatangazia watoto wangu kutoa fungu la kumi wakati watoto wanalala njaa, wewe ni mbaya kuliko anayeamini. Kutoa sadaka na michango kanisani wakati watoto wanalala na njaa, wewe ni mbaya kuliko asiyeamini.
Kweli.
Anza kwanza watoto washibe, hilo likilani liache lilani, litakufa lenyewe,
Kweli. Kweli.
kwa sababu watoto wanapolala njaa, wewe ni mbaya kuliko asiyeamini.
Kweli.
Tunza kwanza wa nyumbani mwako.
Kweli.
Kanisa la kweli ni wa nyumbani mwako. Tunza kwanza mke wako, tunza kwanza mume wako. Watoto wakishiba na wao watapeleka na andazi kwenda kutoa, watapeleka na kasadaka na kamia na kamia mbili.
Kweli.
Nasema anza kwanza kutunza nyumbani mwako.
Kweli.
Wanaokuambia umelaaniwa, hata ulivyotoa bado kuku zinakufa, bado biashara umefilisika, bado wateja wamekukimbia.
Amen. Amen. Amen.
Heri ufilisike duniani, heri duniani ule ushibu kaunguage kiamaka, kuliko duniani upunwe na wahuni, na huko unakokwenda uende ukaungue. Mtu wa KYELA amka.
Kweli.
Mungu ninayemjua mimi anataka moyo wako, wala sio sadaka yako.
Kweli.
Mungu ninayemjua mimi anataka korona inayokuhangaisha isikuhangaishe tena. Mungu ninayemjua mimi anataka kukuponya vidonda vya tumbo bila wewe kutoa chochote.